Nayo tume ya uchaguzi nchini IEBC imechapisha orodha ya wagombea wa nafasi za uteuzi wa bunge la kitaifa, bunge la seneti na hata mabunge ya kaunti. Baadhi ya wanasiasa waliopoteza katika kura za mchujo wakipata afueni ya kuteuliwa. Orodha hiyo sasa itatumika baada ya uchaguzi mkuu ujao kubaini ni kina nani watakaoingia katika mabunge husika.
Katika bunge la kitaifa kuna nafasi 12 za uteuzi zinazopiganiwa na vyama vyote vya kisiasa. Katika bunge la seneti nafasi 20 zimetengwa huku 16 zikitengewa wanawake. Nafasi 2 zimetengewa vijana, mmoja wa kila jinsia, huku nafasi 2 za mwisho zikitengewa Wakenya wenye ulemavu, mmoja kwa kila jinsia. Kulingana na sheria, vyama vya kisiasa vinahitajika kutoa orodha itakayotumika kuwateua wabunge hao maalum baada ya uchaguzi. Wakati huo ukifika, tume ya IEBC itaangazia idadi ya viti kila chama kitashinda na kufanya hesabu ya idadi ya nafasi za uteuzi kila chama kitatengewa. Chama cha ODM kimeorodhesha Irene Nyakerario Mayaka na mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi kama wawili wa kwanza watakaopata kipaumbele. Chama cha UDA kimefanyia orodha yake mabadiliko, sasa Jackson Kipkemoi akiongoza akifuatwa na Teresia Mwangi. Orodha ya chama cha UDA ina wabunge wawili wa sasa, Cate Waruguru wa Laikipia ambaye alishindwa kura za uteuzi, sasa akiorodheshwa wa 8 kwa UDA. Charles Njagua, mbunge wa Starehe, naye ni nambari 6. Huenda wasibahatike kurejea bungeni iwapo UDA haitapata zaidi ya nusu ya idadi ya viti vya ubunge. Katika chama cha Jubilee, mwakilishi wa kike wa Murang'a Sabina Chege huenda akapata afueni katika bunge lijalo akiongoza orodha ya chama hicho na kufuatwa na mwenyekiti wa Jubilee Nelson Dzuya. Chama cha Wiper kimeongoza orodha yake kwa Lucas Wambua, orodha hiyo ikimhusisha mwanahabari Elizabeth Kanini Mutuku ambaye ni wanne kwa orodha hiyo. Kwenye kinyang'anyiro cha useneta, vyama vingi havijabadili orodha zao za hapo awali. ODM imefunguliwa orodha yake na mwenyekiti wa bodi ya uteuzi Catherine Muma na kuhusisha Betty Montet na Beth Syengo. Wengine wa kutajika ni mbunge wa zamani Sanjeev Birdi na mbunge wa Busia Florence Mutua ambao wameorodheshwa nambari 8 na 13 mtawalia. Chama cha UDA kimeorodhesha katibu mkuu Veronica Maina, wabunge Soipan Tuya wa Narok, Joyce Korir wa Bomet na Peris Tobiko wa Kajiado Mashariki. Chama cha Jubilee huenda kikawakilishwa katika seneti na naibu spika wa sasa Margaret Kamar akifuatwa na dadaye Rais Kenyatta Christina Pratt. Wengine ni gavana Ann Kananu wa Nairobi na mbunge wa zamani Jebii Kilimo. Chama cha Wiper kimeorodhesha katibu mkuu wa chama hicho Shakila Abdalla na seneta mteule Sylvia Kasanga pamoja na wengine wanne. Katika nafasi za uteuzi wa vijana, kila chama kimeorodhesha vijana wawili wawili, akiwemo seneta wa sasa Isaac Ngugi wa Jubilee. Wengi walioko kwenye orodha hizo, hata hivyo, hawataingia bungeni, ikizingatiwa nafasi ni 32 pekee yake katika bunge la kitaifa na lile la seneti, huku nambari ya mteule ikifuatwa katika kuamua ni nani ataingia bungeni. Sam Gituku, runinga ya Citizen.